Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Asante, asante, asante. Assalamu alaikum. Amani ya Mola iwe nanyi. Shalom. Tanzania yetu, amani kwanza. Na panaidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Naidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka. Na panaidi mbele ya Mungu, JMAT nitakulinda mpaka kufa. Mbele ya Mungu, JMAT nitakulinda mpaka kufa. Asanteni sana, asanteni sana. Mheshimiwa Afande James Chacha, mwakilishi wa kamanda RPC Mgonja Ilala, Mheshimiwa dada yetu Fatma Kikdis, mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania na balozi wa amani, kaka yetu Ayubu Sanga, mkurugenzi mkuu wa idara ya mipango, fedha na uchumi, mwenyekiti wetu wa mkoa Mchungaji Kristosila Kalata, mwenyekiti wetu wa wilaya Ilala Shekhe wetu Shekhe Jaha, Afande Idi Ramadhan, Afande OCD Central Police, waheshimiwa viongozi wote mliohudhuria wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania kutoka wilaya mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba ameendelea kutuneemesha kwa neema mbalimbali, lakini pia ameendelea kutuneemesha kwa neema ya uzalendo, elwatania, uzalendo ambao unatufanya hata leo tuendelee kukaa pamoja katika sura ya namna hii ili kuendelea kujenga misingi ya amani na utulivu wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hakika nichukue fursa hii kuwapongeza sana Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania wilaya ya Ilala kwa kutuandalia kongamano hili ambalo ni mwendelezo wa maadhimisho ya siku ya amani duniani. Nakumbuka tarehe 21 mwezi wa 9 ilikuwa ni siku ya amani duniani, na jumuiya yenu ya Maridhiano na Amani Tanzania Taifa iliandaa kongamano kubwa ambalo mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wilaya Ilala na wilaya nyingine wakasema wataendelea na kuandaa makongamano kama haya ili kuendelea kuadhimisha hiyo siku ya amani duniani. Na ningependa nitoe wito kwa wilaya nyingine na mikoa mingine, JMAT waendelee kuandaa makongamano kama haya ambayo yanawaleta pamoja Watanzania bila ya kujali dini zao, kabila zao, jinsia zao na chochote kile. Wanazungumza na kuimba wimbo mmoja wa amani ya Tanzania. Kwa ningeomba sana na mikoa mingine na wilaya nyingine tuandae makongamano ya namna hii ili kuendelea kumuunga mkono Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anaendelea kuimba wimbo wa amani kwa ajili ya Watanzania. Kumuunga mkono pia Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa ni msaidizi mwadilifu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya swala hili la amani na mambo kadha wa kadha. Lakini kumuunga mkono kwa namna ya kipekee Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mzee wetu Majaliwa Kassim Majaliwa, mtendaji mkuu wa serikali ambaye kwa kiasi kikubwa ameweza kuimudu nafasi yake ipasavyo, ameweza kuipigania amani ya Tanzania, na hata leo Watanzania tunaendelea kufurahia maisha tuliyonayo. Ndugu wana JMAT, ningependa pia nitoe salamu za kipekee za mlezi wetu mzee wetu Mizengo Kayanza Peter Pinda, ambaye ni mlezi wa jumuiya hii taifa, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliongea naye, yeye yuko katika majukumu ya kusimamia uchaguzi, ameteuliwa kuwa ni msimamizi mkuu wa uchaguzi ambao utafanyika katika nchi gani hii alinitajia, ambayo wanafanya uchaguzi mwezi ujao, mwanzoni mwa mwezi wa Novemba. Anawasalimu sana. Lakini pia mchungaji Silayo ambaye ni makamu mwenyekiti wa jumuiya yetu anawasalimu sana, pamoja na salamu za katibu mkuu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Baba Askofu Israel Maasa. Wote kwa pamoja wamenitaka niwape salamu hizi na kuwapongeza sana, hasa wewe mwenyekiti Jaha, kwa sababu Ilala ikikaa vizuri, Dar es Salaam imekaa vizuri. Wanasema Dar es Salaam ndio Ilala na Ilala ndio Dar es Salaam. Kwa hiyo JMAT ikikaa vizuri Ilala, maana yake Dar es Salaam itaendelea kukaa vizuri. Kwa hiyo leo ni siku ambayo mnaendelea kuadhimisha mambo haya. Amani siku zote huwa ninasema ni kitu ambacho ni cha kimaumbile. Hakuna ambaye asihitajia amani. Mwanadamu anahitajia amani, hata viumbe wengine pia wanahitajia amani. Kila kiumbe unayemjua wewe anahitaji amani, anahitaji utulivu. Sikwambii mwanadamu anahitaji amani kiasi gani. Na mafundisho ya dini zote, wimbo wetu ni huo, ni wimbo wa amani. Salamun qawlan min rabbir rahim. Mungu anasema tamko la amani ni neno ambalo litokalo kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, Mungu wa rahma. Mungu mwenyewe huwa salam. Huwa salam Na pia katika maamkizi yetu tahiyatuna ni maamkizi ya salamu. Assalamu alaikum, amani ya Mola iwe nawe, amani ya Mola iwe nanyi. Maamkizi haya yako katika dini zote. Amani ya Bwana iwe nanyi ndiyo assalamu alaikum. Dini zetu zimeweka maamkizi ya namna hiyo. Kila tunapokutana tunatakiwa tuamkiane, tupeane amani. Ukimtolea mtu salamu hiyo, maana yake ni sala, ni dua, ni maombi, unamtakia amani mwenzio. Ndio maamkizi ambayo tena haya yana nafasi kubwa kuliko maamkizi yetu ambayo tumejiwekea sisi wenyewe. Ukiuliza shikamoo mathalan, maana shikamoo? Shikamoo maana yake nini? Chei chei, maana chei chei? Maana chei chei ni nini? Ni salamu zetu katika culture yetu, lakini hazishindi salamu alizotuwekea Mwenyezi Mungu, assalamu alaikum, amani ya Mola iwe nanyi. Haya ndio maamkizi ambayo tunatakiwa tuyatangulize kabla ya shikamoo, kabla ya cheichei. Nikikuuliza maana ya cheichei, nikikuuliza maana ya shikamoo, uwezo ukaniambia maana yake ina maana gani hasa katika uhalisia? Ni maamkizi yetu, lakini maamkizi ya Mungu ni bora zaidi, ambayo ni assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe nanyi. Maana yake ni kwamba tunatakiwa tuombeane amani wakati wote, tutakiane amani wakati wote. Masihi Jesus alayhi salatu wassalam, Yesu, Yesua, afande hapa ametoa mistari ambayo mchungaji Kalata alikuwa anajiuliza, huyu afande au anataka uchungaji wangu? Tena mimi ninavyomjua kafupisha tu, ana mistari mingi ndani ya Bible juu ya amani. Ni jambo zuri sana kama vitabu vyetu vyote vinazungumzia amani. Nimekoti mara kadhaa aya ndani ya Quran, aya ndani ya Bible, zote zinazungumzia amani. Kwa jambo hili ni jambo jema ambalo sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tuendelee kuiunga mkono serikali yetu. Huko nyuma ilikuwa ukizungumzia swala la amani inaonekana kama umetumwa hivi na CCM, kama umetumwa na serikali, lakini nafarijika kuona sasa swala la amani kila mmoja analizungumza. Mwanzo tulipoanza sisi wengine tulikuwa tunaonekana vibaraka tu, wametumwa na serikali hawa, CCM ndio imewatuma. Yani ilikuwa si agenda ila ni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kumbe amani ni agenda ya Jesus, Yesu. Amani ni agenda ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kila mtu anaizungumzia amani. Nafurahi kusikia mashekhe wanazungumza amani kwa nguvu, maaskofu, wachungaji wanazungumza amani kwa nguvu, na wote sasa tunaizungumza amani kwa nguvu. Kwa hiyo ni agenda ya Mungu mwenyewe. Amani ni agenda ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwamba hapendi Mwenyezi Mungu kuona umwagaji wa damu, kuona migogoro, kuona magomvi. Si agenda ya Mwenyezi Mungu. Agenda ya Mwenyezi Mungu ni kuona watu wanafikia maridhiano. Na ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan katika zile 4 R's kuna maridhiano. Maridhiano yale ni ya kisiasa. Anataka maridhiano na wanasiasa wenzake, japokuwa wengine pengine bado hawajamuelewa, lakini bado mama amesimama na maridhiano ya kisiasa. Na sisi tunasema tunamsaidia mama kuwa na maridhiano ya kidini, kwamba wanadini nao wawe na maridhiano ya kuheshimiana, kuheshimu matukufu ya mtu mwingine, kuheshimu ibada na tamaduni za mtu mwingine. Unamridhia mwenzako. Leo mfano mmeona hapa kwaya imeimba, Na pengine walialikwa watu wa madrasa hawakufika, maana sikuwaona. Lakini tunaridhiana kwamba unaimba kwaya mbele yangu na kuridhia, naisikiliza. Unapiga dufu madrasa kasida mbele yangu na kusikiliza na kuridhia. Ni maridhiano na kustahamiliana. Muda wa kuwa yule anaimba pale haimbi jambo la kumwasi Mungu na kumkufuru Mungu, mnaridhiana. Zamani Mkristo kusikiliza kasida hivi au Muislamu kusikiliza kwaya hivi, lakini tumefika mahala sasa, si anaimba jambo lake, kuna shida gani? Mnaridhiana, mnavumiliana kwamba kumbe mwenzangu ibada zake ziko hivi. Na bahati nzuri sisi katika Jumuiya ya Maridhiano na Amani tunapokuwa kwenye shughuli zetu, tukileta madrasa au tukileta kasida, tunakubaliana kwamba kasida itakayoimbwa au nyimbo itakayoimbwa isihusiane na mambo ya ibada ya moja kwa moja. Hapana. Lete nyimbo inahusiana na amani, lete kasida inahusiana na amani. Zile zetu za kumsifu Mtume, kumsifu Yesu, zile tutaimba huko. Sawa sawa? Ndio makubaliano yetu. Tumsifu Yesu tutaimba kanisani. Tumsifu Mtume Muhammad tutaimba msikitini. Tukija hapa nyimbo zetu amani, kasida zetu amani. Huo ndio msingi wetu. Sasa mambo haya msingi wake ni maridhiano, kuvumiliana, na mkiishi hivyo mtajikuta kwamba mnaishi katika hali ya kawaida tu. Kaondosha chuki. Hakuna dhambi kubwa kama chuki. Chuki ni dhambi kubwa sana. Unamchukia mtu bila sababu, unamhusudu mtu bila sababu, kwa sababu tu yuko hivi na vile. Lakini siku zote hasid ndiye anayeumia. Hasid ndiye anayeumia kuliko mahsud, kuliko anayehusudiwa. Usimchukie mtu kupita kiasi. Usimhusudu mtu kupita kiasi. Yaani mpaka ile hasadi unaibeba katika mfuko wa rambo. Yaani kila mtu anajua jamaa kabeba husda, inaonekana wazi wazi. Brother, sio hivyo, ficha kidogo. Dhambi ya husda mbaya sana. Dhambi ya chuki ni mbaya sana. Usimchukie mtu bila sababu, usimhusudu mtu. Na yote hayo ni mambo ambayo dini zetu imeyakataza. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya, nimesimama kumwakilisha DC Comrade Edward Mpogolo ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi hapa, lakini dakika za mwisho ametupigia simu na ameniomba nimwakilishe kwa sababu anaendelea na mkutano wa Waziri Mchengerwa, wako katika kikao. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi Edward Mpogolo ambaye ndiye mlezi wa JMAT katika wilaya yenu ya Ilala. Namshukuru kwa dhati kabisa, amekuwa akiisaidia sana jumuiya hii katika wilaya ya Ilala. Amekuwa ni mpiganaji sana katika mambo ya amani katika wilaya ya Ilala na nje ya Ilala. Kwa hiyo Mheshimiwa DC anawaomba radhi sana kwa dharura hiyo, lakini tuko pamoja naye na mumsamehe kwa kutohudhuria, lakini wakati wote yuko tayari kuendelea kushirikiana na JMAT katika wilaya ya Ilala na anaendelea kuwashukuru sana. Kwa hiyo na mimi pia namshukuru kwa kunitaka nimwakilishe katika mkutano huu, na hizi ndio salamu ambazo nimezitoa, na yeye Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia katika mambo yake. Na nawashukuru nyote kwa kuhudhuria. Afande nakushukuru sana, afande nakushukuru sana, na wana JMAT wote kwa kuhudhuria kufanikisha kongamano la wilaya ya Ilala ikiwa ni mwendelezo wa siku ya amani duniani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.